Naitwa Masudi Atubushame, ila kwa jina la ubondia naitwa Masudi Sniper. Tunatokea mabingwa wa ngumi, jimu yetu iliyopo Makacha Daraja Bovu. Tupo katika maeneo uwanja wa Makacha, jimu ambapo kwa inatoka. Sasa tuko kwenye maandalizi ya mechi. Nipo na vijana wangu, nipo na kocha wangu. Vijana kama mnavyoona wananisupport kama bondia wao kutoka maeneo, kwa sababu ni bondia ambaye kuwa ninabeba kijiji. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Makacha mzima karibu Daraja Bovu mzima, ina maana inanitegemea mie kwa ajili ya kuiongoza yani. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi mazuri. Nashukuru kocha analeta mafundisho mazuri, ikiwa na support ya vijana kama mnaowaona. Twashukuru maandalizi yanaenda vizuri sana. Ila tayari nishamfuatilia mchezo wake na imani kwa mchezo ambao kwa anacheza na kocha jinsi ambavyo kwa tayari ameshamsoma, ina maana nina imani ya ushindi wa haraka mapema sana. Sitegemei kuwapa majaji kazi ya kwenti yani. Kwa hiyo nina imani kwa uwezo wa Mungu nitamaliza kwa knockout bila kuleta shida yoyote. Akeyo siwezi kuambia raundi ya ngapi, ila kunapo ya pili ya tatu mhavuki kwa uwezo wa Mungu. Akivuka raundi ya tatu kama hajaanguka chini, basi itakuwa huyo ni bondia. Kwa namna ambavyo kwa kijiji kinanipa support, kama ambavyo kwa wenyewe wamenipa support, basi na mimi narudisha shukurani kwa ushindi wa KO. Ile shukurani yangu kwa vijana ni KO. Kwa hiyo ndio ambavyo kuwa nitawapa hongera yao ni KO. Ndio support ya vijana walionipa. Kwa hiyo na mimi shukurani yangu narudisha KO kwa mpinzani ili vijana waweze kufurahi. Mimi ninalomwambia ndugu yangu ajipange sana, kwa sababu kakutana na mtu ambaye kuwa Masudi Sniper, na nadhani nyote mnafahamu Sniper kazi yake, Sniper kitu gani inakuwa kinafanya. Kwa hiyo aweze kuangalia sana hiyo Sniper na majibu yake ataweza kuyapata. Kwa hiyo ndio salamu ambayo kwa mimi nampelekea. Angalie sana hivyo vitu, biheria hivyo, ina maana machera yanamhusu na atapelekwa na nazi mmoja. Mimi nawaahidi Wazanzibari, ndugu zangu, kaka zangu, mpaka serikali kwa ujumla waweze kuangalia SMBC TV kwa ajili ya kuangalia fight ambayo kwa itakuwa ni mzuri, na wao na imani wao wenyewe wataleta support nzuri kwa kila ambacho kwa nitakifanya.
Kwa jina naitwa Suleiman Kombo Amadi aka Kila Mnyama Mtumbadi. Ndio sisi tunamwamini kwa sababu hajawahi kutuangusha. Na tuna hakika wanapigana naye so ajipange, afe mundu afe kipa. Raundi ya tatu havuki. Raundi ya tatu havuki bwana, havuki. Na akivuka mimi havuki. Kwangu mimi nilipozaliwa bwana. Hana maneno, anakaa. Wanasema tarabu. Basi sio tarabu kama tarabu au msewe. Lakini hapa raundi ya tatu havuki. Raundi ya tatu havuki. Kapata mbili sisi tunaweka KO juu. Havuki. Mimi sasa nisipogopa mwape nani? Mimi lazima niwepo. Naongea kama kila mnyama mtumbadi. Mpinzani havuki. Bwana wewe mpinzani ambao unakuja pigana na sniper, unajua kazi ya sniper. Sniper kazi yake yeye anapolenga hakosi. Kwa hiyo ujipange. Kama unasema sisi tunakunywa urojo, ndio tutakuja kuonesha kama urojo au uji. Lakini tarehe 24 ujipange.
Kwa jina kamili naitwa Mohamed Haji na Kamtopepo. Yaani mimi kiufupi nampa akiba maneno huyu mnani wetu huyu mpinzani wetu wake Tiger, na ninamwambia ni ajipange vya kutosha kwa pambano la kesho kutwa. Yaani kiufupi hatoki. Ajipange vipi? Kiufupi hatoki, anakufa uwanjani au anablow uwanjani. Kiufupi yani ajipange. Ajipange yani, ajipange kwa njia nyingi.
Mwambie hatuna kaida ya kupigwa.
Hatuna kaida ya kupigwa, kaida ya kuogopa mtu watu. Kama kawaida kuja lazima tuje uwanjani kwa sababu mpiganaji lazima apate nguvu za shabiki ili apate hapa juu. Pambaji wangu namwamini kiufupi, yani simuogopi wala simuogopi kwa lolote, yani kiufupi nasubiri siku ya tarehe tu yani. Muona muombea mimi Mwenyezi Mungu amjalie afya njema mpaka tarehe ya kesho kutwa, yani azidi kupigana mapambano lake, yani kiufupi yani achukue ushindi moja kwa moja. Ya man yani KO, yani wewe ukitaka left right, yani kiufupi hatuja kuona huko.
Baba tameni mnyama hapa. Kaida yetu hatujawahi kupoteza gemu. Atakaye kuja mbele yetu sisi tunapiga. Basi.
Naitwa Hamisa Khatibu tokea Mtoni Kidatu. Ushindi si hatuna wasiwasi, raundi ya tatu. Raundi ya tatu yani ushindi. Sisi tumejipanga zaidi na zaidi.
Yupi? Hao watu wa kwetu.
Kwanza si nataka mwambie sisi tuna mazoezi mpaka sisi wenyewe tunajiogopa.
Mimi naambia ni ajivutevute mpaka afike hiyo siku ya kupigana tu awe yupo. Asije akafa kwa uoga tu kwanza. Ajaingia umo ulingoni.
Kwa mnamwombea dua awe na afya njema.
Sisi tunamwombea dua na afya njema. Ifike siku asije akakimbia ulingoni tu, tunachoomba.
Kwa majina naitwa Muniru Suleiman, nikitokea maeneo ya Kinuni. Nimekuja kama kumsapoti bondia wetu Masudi Sniper kutoka Makachaa. Huyu ni bondia ambaye atapigana na Tiger. Na mimi nina imani kwa bondia wetu huyu na alivyojiandaa na alivyoandaliwa na mwalimu. Basi mimi nina imani ndani ya raundi 3 basi Tiger avuki. Na mimi natoa salamu sasa kwa Tiger na mwalimu wake. Sisi huyu bondia Masudi Sniper pamoja na mwalimu wetu Faki Darusi, hawa ni watu ambao walijiandaa kwa kutosha. Sio kama wamejiandaa leo kwa sababu kuna fight, hamna, wamejiandaa kwa kutosha kwa ajili ya kumkabili yoyote yule atakayekuja mbele. Sasa na sisi tunamwambia hivi Tiger, Tiger nakwambia hivi, sisi tunakuacha raundi ya mwanzo ya pili ili uende tufurahishe baraza kwanza kidogo. Lakini raundi ya tatu hutoki, tutahakikisha unalala. Wanasema hivi, siku zote unaweza ukampiga mtu kutumia saikolojia tu basi. Sisi tunakwambia hivi Tiger, sisi tunaongea kwa mdomo na tunaongea kivitendo. Tutahakikisha tarehe 24 umelala.
Kwa jina naitwa Faki Darusi Amadi. Skuli yangu mimi inaitwa Mabingwa Ngumi, watu hawapoi. Yani kazi kazi. Na mnajua kazi ya sniper, kazi ya sniper mzuri, huaga mara nyingi inakuwa hakosi. Anapotunga inakuwa ndo hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuamini Mwenyezi Mungu atakapojali basi tutafanya maajabu ambayo kwa hajafanyikana Zanzibar hii. Kwa bondia wangu nilivyo train kwa mazoezi ninayomfanyisha, basi mimi naamini kwamba raundi ya tatu huyu bondia hawezi kuvuka hata siku moja. Kwa sababu bondia wangu mimi naamini Mwenyezi Mungu anavyomjalia nguvu ya panchi, basi naamini hakai kwenye ulingo, lazima atatoka nje ya ulingo kwa panchi. Yaani anapigwa ndani anatoka nje ya ulingo. Yaani ile panchi nguvu yake anatoka nje ya ulingo. Huyo tega si ni nyama ambaye kwa jina la Kiswahili tunamuita chui. Basi tega anapokutana na risasi ambayo kwa inaitwa sniper, hatoboi, ni lazima afe. Lazima afe. Unajua shaba lakini sniper. Ndio Wazanzibari wote Mwenyezi Mungu atujalie ushindi, na Wazanzibari wote sisi tuko pamoja nao, na wao tuombee dua kwa bondia wetu Sniper ili afanye vizuri. Rais mimi namkubali sana kinyama yani. Kwa sababu Rais Mwinyi ilikuwa hapa Zanzibar zaidi ya miaka 50 ilikuwa hamna mapambano ya ngumi. Zaidi ya miaka 50, lakini baada ya kuingia yeye madarakani ametufanyia mambo.
Ndio.
Ametufungulia ngumi na ndo sasa hivi tupo tunazipiga. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atakapojali msimamo huo. Kocha kijiwe nakwambia, kocha kijiwe nakwambia, si mnafanya mazoezi bwani, sasa tunafanya mazoezi juu ya sakafu. Piga ua garagaza utoki.